Subscribe Mwananchi Digital. Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa nchini TAKUKURU mkoani Mwanza imefanikiwa kumrejeshea Mwalimu Masolwa Lukanda shilingi 17.4 milioni zilizochukuliwa isivyo halali na mmiliki wa taasisi ya Zabo Microcredit Limited Bosco Marwa kwa ajili ya kulipa deni la milioni 14.5 alilokopa kutoka kwenye taasisi hiyo. Kamanda wa TAKUKURU mkoani Mwanza Emmanuel Stenga amesema kuwa fedha hizo zilikuwa sehemu ya shilingi milioni 32 ya mafao alizolipwa Lukanda aliyekuwa mwalimu wa shule ya msingi Bulolambeshi wilayani Misungwi ambaye alistaafu kwa lazima Julai 19 mwaka 2018. Akizungumza na Mwananchi Digital jijini Mwanza, Stenga amesema kuwa uchunguzi uliofanywa na taasisi hiyo umebaini kuwa mstaafu huyo alikuwa anadaiwa shilingi 14.5 milioni bila riba.
Mnamo tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2020, ofisi yetu ya TAKUKURU mkoa wa Mwanza ilipokea taarifa kutoka kwa msiri kuwa wilaya ya Misungwi kuna mwalimu mstaafu ambaye anaitwa Mwalimu Masolwa Ngeleja Lukanda amedhulumiwa mafao yake ya kustaafu na mtu aitwaye Bosco Michael Marwa. Taarifa hiyo iliendelea kueleza kwamba mwalimu huyo baada ya kustaafu, jumla ya shilingi milioni 32 zilichukuliwa kwenye akaunti yake kwa njia isiyo halali, na dhuluma hiyo iligunduliwa na familia yake, familia ya mzee Masolwa, baada ya mzee wao kubadilika ghafla na kuanza kuwa na kuugua mara kwa mara na hata kuzimia. Kwa hiyo kwenye milioni 32 ambayo zilitolewa kwenye mafao ya huyu mzee, alijilipa milioni 32 jumla. Sasa kati ya hizi milioni 32 jumla, ukitoa fedha alizomkopesha ambazo ni milioni 14,559,225, utaona kwamba amejilipa isivyo halali jumla shilingi milioni 17,440,375. Baada ya uchunguzi huu kufanyika kwa kina na kubaini ukweli wa malalamiko haya, na baadaye hata huyu mtuhumiwa aliyekuwa analalamikiwa kujua kwamba tumejua fakti zote, alikiri kuchukua fedha hizo na akaagizwa kuzirejesha mara moja. Naomba nikutaarifu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba tayari fedha hizo zimerejeshwa na tunakuomba kwa heshima utusaidie kumkabidhi Mwalimu Masolwa Ngeleja Lukanda, ambazo kwa kweli ni jasho lake la utumishi wa umma, lakini tuko tayari kupokea maelekezo mengine ya kiserikali kwa kadri utakavyoona inafaa.
Tunamshukuru Mungu alituwezesha kulijua lote hili, lakini mimi nataka kuamini, sina uhakika.
Naye mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella, ambaye ameshuhudia kurejeshewa kwa fedha hizo, amezitaka taasisi za fedha kutekeleza majukumu yake kwa kuzingatia sheria ya taasisi za fedha mwaka 2018.
Shukuru Mungu alituwezesha kulijua lote hili, lakini mimi nataka kuamini, sina uhakika kwamba inawezekana kabisa kuna wanyonge wengine wameteswa kwenye mifumo hii ya kidhalimu. Tusikubali. TAKUKURU kama chombo cha umma kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanapata haki kifanye kazi yake, na sisi tutasimamia kuhakikisha wananchi wetu wanapata haki zao. Kwa hiyo niwapongeze sana TAKUKURU.
Naye mwalimu huyo mstaafu ameishukuru serikali kwa kumrejeshea kiasi hicho cha fedha zake.
TAKUKURU jinsi ilivyoweza kunisaidia kwa kweli, mimi sikuwa na jinsi ya kufanya, kwa sababu kila kitu yule jamaa aliitawala cheki. Mimi sijui alinipiga manini, kwa sababu nilishika mkono tu hivi, akili zote zikawa zimeenda vingine. Licha ya pale akanipa tena maji ya dasani ambayo ilikuwa amefunguliwa hivi, nikanywa, ndio nikawa mtu wa kulala tu kila wakati. Tulifika benki hapa, akajaza kila kitu yeye mwenyewe, analeta vocha nani fomu yake ya nani Ya kuingiza anaishika kwenye pesa alikoandika, mimi na saini, halafu naendelea kulala. Kwa hiyo ninazidi kushukuru sana TAKUKURU mlivyonisaidia hivi, na familia yangu nadhani ipo hapa tayari. Asanteni sana.
Subscribe Mwananchi Digital.